Yaani mimi hali yangu ya maisha ni ngumu kivile, kwa sababu unaweza ukakosa hata riziki ya kula usipoenda kuomba, hauwezi ukala hiyo siku, unabaki tu umelala njaa, umeshinda njaa. Nina mtoto mmoja tu wa kike. Baba yake mimi tu alinipa tu mimba nikiwa shule, akakimbia. Lakini kwa sababu tunapata hii bajaji, tunaweza kufanya mambo mengine, hata naendesha peke yangu, napata riziki. Waliotoa hii bajaji, Mungu awabariki sana.
Nimefurahi sana kupata bajaji hii kutoka mgodi wa GGM, na hii bajaji itanisaidia kupata matumizi, maana nilikuwa sipate hata mia mia. Sana sana unakuta wenzetu wanakaa barabarani, hata kwa watu wanapita tu, hata lolote hakuna lolote, lakini kwa nguvu za Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tumepata nguvu hizi hizi bajaji zitatusaidia, tutaishi vizuri, tutakula samaki.
Hapa mbele yako kama nilivyosema, vyombo viko 10, lakini pia kuna wanufaika 10 ambao wametoka katika mitaa hii inayozunguka mgodi na wameambatana na uongozi wa kila mtaa mtu alikotoka. Lakini pamoja na wao pia kuna ndugu zao waliowasindikiza kuja kushuhudia tukio hili.
Tutashikamana na wanufaika kupitia taratibu zote za kisheria kwa maana ya usajili wa bajaji hizi kwa majina yao halali kupitia uongozi. Lakini hatua ya pili itakuwa ni kuhakikisha zina umiliki wote, na hatua ya mwisho itakuwa ni mafunzo halali kupitia ofisi ya trafiki wilaya na mkoa ili kuhakikisha watumiaji hawa wanazingatia sheria na matakwa ya nchi.
Mkavitunze vizuri, lakini mkavitumie vizuri, lakini mkahakikishe kwamba mnaendelea kuvimiliki na kuwa navyo. Na mimi nina imani leo wenzetu 10 mtakaopata hizi, maisha yenu toka siku mtakavyoanza kuvitumia yataanza kubadilika.